Hope tuko uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni wakati mwingine tena tumeweza kufika maeneo fulani hivi kuja kuongea na mdogo wake DC wa Instagram. Yeye mwenyewe amekuwa akijipenda kujiita Mwijaku. Sasa tumekuja kuongea hapa na mdogo wake. Of course tushakuwekea hapa interview ambayo tulifanya mahojiano na mdogo wake Mwijaku, tukaona sasa kuna ulazima tena kuja kufanya mahojiano naye kwa mara nyingine, kwa sababu ametucheck kwenye phone, ametuambia kwamba kuna ujumbe ambao familia inataka imfikishie DC wa Instagram Mwijaku. Of course sasa tutakuja kuongea naye hapa tujue ni ujumbe gani ambao familia inataka imfikishie Mwijaku, kwa sababu mpaka hivi sasa Mwijaku anakuambia akanyagi kwao kutokana na mambo ambayo anayafanya kuna mitandao ya kijamii, na of course familia haihitaji kile ambacho jamaa anakifanya. Tutakuja kukutana na mdogo wake hapa ili tuweze kupiga naye story. Mzee wangu, mambo vipi?
Ebara, salama salama salama, vizuri na nashukuru.
Kwema kabisa.
Ah, kwema.
Tunaendelea na mfungo ndugu yangu.
Ah, bwana saumu, alhamdulillah, saumu iko vizuri na inapanda vizuri. Tunashukuru kwa hilo kwa sababu ndo Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila kumwomba Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachowezekana.
Okay, chungu cha ngapi leo?
Ah, shehe leo chungu cha 25.
Okay, inaonekana kweli unafunga. Bana, tumetia wito hapa na tumeamua tufike tuje kukusikiliza, lakini kabla hatuja kusikiliza, ni kitu gani ambacho nataka uongee na Watanzania ili ujumbe moja kwa moja uweze kufika kwa kakako DC Mwijaku. Moja ya content ambayo tulikuwa tumefanya kipindi kile, ukazungumza na comment zinaonekana kwamba watu wanampenda sana Mwijaku. Wanasema wewe achana na kakako, kila mtu na njia yake ya kutafuta maisha. Unafikiri watu kwa nini wanampenda sana kakako?
Na mimi nadhani huwaga kuna vitu wanasemaga vikizidi sana huwaga vinakuwaga saa nyingine vinakuwa ni moja ya furaha au moja ya kero. Huwaga saa nyingine wanasemaga watu wanapendaga sana ujinga kuliko ukweli. Sana vizuri.
Sasa.
Kwa hiyo mtu anawaga, mtu unavyopenda vitu vya ujinga ujinga, waga kuna mtu mwingine anaona kama ndo kiko sahihi. Lakini mtu kiombea kitu cha ukweli anaona hiki kinakuaje. Sana vizuri. Na mimi naweza kusema tu labda kwa upande wa kakaangu Mwijaku, mpaka sasa hivi nasema tumempigia simu, mama amempigia simu apokei. Yaani kiukweli amekuwa tafarani sasa hivi, ashikiki.
Okay. Na lengo la kumpigia maybe kumpigia simu Mwijaku aje nyumbani, mnataka mzungumze naye kitu gani?
Kama unavyojua familia huwaga kuna misingi yake. Shanaona vizuri, familia kuna misingi na kuna mipaka ambayo tunakuwa tunaweka. Mamangu amempigia sana Mwijaku, simu apokei. Shana vizuri, mamangu mpaka anaipigia simu anambia mbona kakako simu apokei? Mpaka mimi nashangaa. Mimi nijaribu kumtafuta mwenyewe apokee simu yangu. Shana vizuri. Sasa mimi ndo napolaza sasa, mbona ana matatizo gani? Kwa sababu kikao tumeweka ili yeye tumpigie simu aje tumuombee, kwa sababu tumane tulikuwa tuna dua. Sana vizuri. Tuna dua naye awepo. Na yote mambo ya dua yanamhusu yeye. Shana vizuri. Familia mambo anawafanya sisi hatuyataki, hatuyafiki kabisa. Shana vizuri. Kwa hiyo kwa sababu ni ndugu yetu hatuwezi tukampoteza. Shana vizuri. Sio wanamuita sio nani, sio wanamuita hizi.
Wanamuita DC huko Insta, DC wa Insta.
Wanamuita sio DC, sio mimi namuonaga kwa sababu simfuatilii mambo ya ujinga ujinga waga sifuatiliage. Lakini kama familia tu waga tunakaa. Tumejaribu kumuita simu yake apokei mpaka sasa hivi, hata ukimpigia sasa hivi apokei simu yake.
Sasa.
Ushaona vizuri. Mimi ninachomwambia tu apokee simu ya mama, dua inamuhusu. Ushaona vizuri.
Okay, na labda tutarudi hapo. Ni kwa nini mnataka mfanyie dua? Mnahisi labda jamaa ana tatizo gani mpaka mnahisi kwamba lazima afanyiwe dua?
Dua kwa sababu tunamuona kama ndugu yetu anapotea.
Chenga fulani.
Ushaona vizuri. Tunamuona ndugu yetu anapotea, kwa ni lazima familia ikae. Kama inakuta kwenye familia mmoja anapotea, lazima akae kuangalie kwamba huyo inaonekana kabisa kuna pepo ndani yake. Kuna kitu kinapeleketa kwenye kichwa kile. Kwa hiyo kama familia tumekaa, tumeitana, tumpigie simu, apigwe dua hapa, anatukimbia simu apokei. Ushaona vizuri. Sisi tunampenda ndugu yake, sisi ndugu zetu, na ule pale ndugu yetu, kwa ni lazima ule mdudu ambao unamsumbua saa nyingine tunaona kama mtu ambao amechanganyikiwa. Hasa mtu kama ukichanganyikiwa unadhani kuna nini? Ni lazima ndugu yako akuone na akuangalia. Kwa sisi tunampenda, na sisi tumejitahidi sana kuhakikisha tupige dua yule akae vizuri. Ile sio akili yake. Ushaona vizuri, ile sio akili yake kabisa. Kwa hiyo tunachomuomba, mama amempigia simu apokei. Kwa hiyo hapa ninavyokuambia hivi, hata simu leo tunyewe tumempigia simu, tapokee simu zetu.
Okay, unaposema jamaa ile sio akili yake, kipindi ambacho hajaanza haya purukushani kwenye mitandao ya kijamii vitu kama hivi hapo, mwanzoni alikuweje? Alikuwa yuko fresh tu kabisa?
Mwanzoni alikuwa yuko vizuri. Mwanzoni alikuwa vizuri tofauti na sasa hivi jinsi alivyo. Ushaona vizuri. Mwanzoni alikuwa ni mtu mzuri kweli kweli.
Sasa.
Alikuwa anaelekea ukiitwa kwenye vikao vya familia anakuja mara moja. Shana vizuri. Yaani sasa hivi ukimuita kwenye vikao vya familia haji. Mama anampigia simu haji. Simu zake hapokei. Hajibu hata message. Sasa tunaona kabisa hili ni pepo ambalo limemwingia.
Okay, watu wanasema kwamba mwenzenu anapofanya kitu lazima mkisapoti. Nyie kwa nini hamsapoti hiki ambacho Mwijaku anakifanya kama familia? Kwa nini msisapoti? Mkaona kwamba ndo njia yake ya kupata riziki, ndo njia yake, kwa sababu watu wanampenda. Kwa nini nyie familia mnaona kama sio sahihi? Kwa nini hamsapoti jamaa?
Kama familia mimi sidhani kama kuna mzazi ambao anataka mtoto wake apotee. Sana vizuri. Mzazi anakulea ili uwe ni mtoto mwema. Uwe ni mtoto mweledi, mwenye uelewa na mwenye umpana. Sana vizuri. Kwa hiyo yeye tunamuona kwenye familia akapotea. Sana vizuri. Kama mtu kwenye vikao vya familia haji. Kwenye nanili hizo ni naye haji. Sana vizuri. Mnamuona kabisa ni mtoto ambao ametoka kwenye maadili. Sana vizuri. Mtu anaongea uongo, mtu anaongea nini, lakini sio dini yetu. Sisi baba yetu ni shehe. Sana vizuri. Shehe mkubwa. Alafu anakuta mtoto wake anafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo hatujalelewa hivi, na mwambieni simu za mama pokee,
Aje ufanyiwe dua, mdudu atoke kichwani.
aje afanyie dua. Atoke, kwa sababu hatuwezekani familia sisi tunaona kijana wetu kabisa, tunaona ndugu yetu anapotea. Kwa hiyo aje apige dua, ule mdudu ambao yupo kichwani atoke, labda tumpige dua atakuwa labda ndo atakuwa. Unajua saa nyingine dunia ina mambo mengi sana. Waga uchizi una mambo mengi. Kuna uchizi wa kubwatabwata, kuna uchizi wa kukuta makopo, kuna uchizi wa aina nyingi. Kwa hiyo saa nyingine unavokuta saikolojia ya mtu anavyopotea, na nyie mnamjua ndugu yenu alikuwa yuko hivi, lazima mkae chini na muangalie. Kwa hiyo sisi tulipoamua kama familia, tumeamua tumuite yule, tumpige dua, anatukimbia lakini. Kwa hiyo mdudu ambao yuko naye atoke, na tunahakikisha ili tunalifanikisha.
Okay, Mwijaku anaonekana saizi anasema yeye ni kipenzi cha Mheshimiwa Rais, kipenzi cha mama. Muone kwamba ndugu yenu anafika hadi anatambulika na rais. Anawapa heshima. Watu wanasema Mwijaku anaipa heshima familia. Anafahamika na watu, anafahamika hadi na rais, yuko Arusha huko anatangaza kampeni ya Royal Tour. Kwa nini msijivunie Mwijaku ambaye anafahamika hadi na rais? Kwa nini hamjivunie? Unamchukia Mwijaku, watu wanasema hivyo kwenye comment, unamchukia kakako.
Mimi naweza kusema, mimi kama unavyojua, waga kusema mtu una yani kiufupi tu labda naweza kuongea hili labda akielewa. Sisi hatuwezi kumchukia. Shana vizuri, yule ni ndugu yetu. Lakini pindi tutavokuta kwenye familia anatoka na vile tunavyomjua anabadilika, ni lazima familia ikae chini.
Sasa.
Shana vizuri. Sisi ambao hata yule akiumwa, sisi ndo tunaenda kumuuguza.
Sasa.
Akipata matatizo sisi ndo tunaenda kufanya nini? Ku clear yale matatizo.
Sasa.
Umeniambia sijui wanamuita sijui kipenzi cha mama. Shana vizuri. Sasa kipenzi cha mama, yaani unajua saa nyingine wanasemaga Mungu waga saa nyingine anampaga mtu ambao sio sahihi. Lakini vile vitu ambao vitu anaona, mimi sijakiona kitu kikubwa alichokifanya. Shana vizuri. Sijakiona.
Kijana mwenye ushawishi Afrika Mashariki na analifanya familia yenu, jina la familia yenu liwe kubwa.
Kwa familia, kwa upande wetu mimi naona yuko tofauti. Yuko tofauti na tuseme tu yuko tofauti na watu wengine ambao wanamuona ndio wanamjadili, wanamuona yuko sahihi. Ushana vizuri, lakini tumekuwa ni watu ambao tunajitahidi sana kaka yetu arudi kwenye usahihi mzuri, arudi kwenye mstari mzuri. Ushana vizuri, arudi kwenye maadili yale ambao sisi tumelelewa. Ushana vizuri. Yeye sasa hivi yeye ataona atavimba kichwa, lakini baada ya siku matatizo yote yakimfika matatizo, sisi ndo tuna jukumu letu jue. Ndugu yetu atoe tukasema yule kalazo Muhimbili, sisi tukaenda tukashindwa kwenda kumuona. Kwa hiyo bado familia ndio itaendelea kuna jukumu lake lile lile. Ushaona vizuri. Aweza akatoka mtu mwingine akaenda kumtolea nanili sijui na nini na nini. Mtu unaojifikiria familia sisi ndo tunaoteseka. Ushaona vizuri. Haya, simu ya mama pokei. Anajiita DC. DC wa kitu gani?
CDC wa Insta huko watu wanampenda, kipenzi cha watu.
Kipenzi cha hapo wapi na wapi kipenzi cha watu, mtu apokee simu ya mamake.
Okay. Hata kama nyinyi kuna familia mnaona kama Mwijaku anakosea moja mbili tatu, kuna baadhi ya vitu anavifanya ambavyo haviko sahihi. Kuna faida yote mnaipata sasa kama familia kuwa na ndugu maarufu kama Mwijaku? Kuna faida yote kama familia au kama mdogo wake Da Baby unaipata kutoka kakako Mwijaku?
Mimi kwa faida naopata sijaiona hata kidogo.
Uliniambia kwamba ukipita mtaani, mdogo wake Mwijaku, mdogo wake Mwijaku, uone hata umaarufu unaupata wewe kuwa mdogo wake Mwijaku.
Mi umaarufu kwa sababu unajua saa nyingine mimi sipendi umaarufu ambao ni ujinga. Ushaona vizuri? Yaani kuwa nifanya kitu ambao unaona kitakuwa kizuri kwa watu wengine, lakini yeye anachokifanya saa nyingine unakuta unapita muda na unajua saa nyingine hakuna kitu kibaya kama unanyoshewa vidole, lakini unyoshe vidole kwa uzuri. Ah, kaka yule bwana mnafiki yule bwana. Ushaona, mimi niliona hata kwenye ile nini si wana Harmonize ile. Si nani Kajala si Nikasema huu wanasema nikasema huu kweli watu bwana kakako mnafiki.
Harmonize na Kajala.
Hebu angalia mimi wanakuja pale wananifuata ofisini kwangu pale. Hebu angalia kakako alivyokuwa mnafiki. Yaani kishikenda huyu. Nikasema jamani. Mimi nikawa nasikitika tu kwa sababu ni yule ndugu yangu na siwezi kumtupa. Shana vizuri. Ustaa wake hautupe faida sisi. Unampa faida yeye, na ustaa wake sisi sidhani kama kuna familia kuna ustaa. Shana vizuri. Sidhani kama kuna familia kuna ustaa. Kuna familia hakunaga ustaa hata siku moja.
Okay. Tumalizie malizie kwa hii hapa. Mwijaku anatakiwa aje nyumbani afanyiwe nini sasa? Umesema hapa unataka umpe ujumbe kaka, aje nyumbani afanyiwe nini kwa kumalizia?
Mwijaku tunachomuomba aje nyumbani. Apokee simu ya mama. Apokee simu zetu. Aje nyumbani tumfanyie dua yule. Shana vizuri. Tumfanyie dua yule, tunaona kabisa na pepo limemwingia. Kuna mdudu anamtembea kwenye kichwa. Kwa hiyo lazima aje nyumbani tumfanyie dua, tuhakikishe kijana wetu na kaka yetu amekaa kwenye mstari mzuri.
Bana, hiyo itakuwa imefika kwa musika kwamba bwana apokei simu, anaogopa kufanyiwa dua. Kila ukimpigia simu musika anakimbia, inabidi aje afanyiwe dua kidogo, akili zake zitulie. Bana, sisi tuko na muda mfupi tu hapa wa kupiga story. I hope utakuwa umeenjoy hii interview fupi ambayo nitakuwa nimekuletea.